Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi alghurril mayamin, amma ba'du. Watukufu wanadarsa, watukufu kina mama na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi za Kiarabu kutoka hapa Markazi Kidoti. Ikumbukwe kwamba tayari tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ambayo ilitulazimu kusitisha na kwenda sambamba na yale ya Ramadhani. Walillahi alhamdu, tumerudi upya tena na tunaendelea na somo letu hili la Kiarabu kama inavyoonekana Lughatul Arabia, tukiwa na mlango huu istimalu dhamairi lghaibi fil af'ali almadhiya. Kulna istimalu dhamairi lghaibi fil af'ali almadhiya,
Istimalu dhamairi lghaib fil af'ali lmadhiya,
kutumia dhamiri za asiyekuwepo katika vitendo vilivyopita.
kutumia dhamiri za asiyekuwepo katika vitendo vilivyopita.
Hapa pana lugha mbalimbali, unaweza ukasema istikhdamu, unaweza ukasema itisalu kwa maana ya kuunganisha, na pia unaweza ukasema istimalu. Kulna istimalu dhamairi lghaibi fil af'ali almadhiya,
Istimalu dhamairi lghaibi fil af'ali lmadhiya,
kutumia dhamiri za aliyembali katika vitendo vilivyopita.
kutumia dhamiri za aliyebaki katika vitendo vilivyopita.
Haya, ikiwa tutakumbuka vizuri, tumesema dhamairi lghaibi ni tano. Tumesema dhamairi lghaibi ni ngapi? Ni tano, nazo huwa, hiya, huma, hum, hunna. Lakini kwenye migao hii ya khanat, kwenye vyumba hivi tunaona kwamba huma imejigawa matai mawili, kuna huma mudhakkarun na kuna huma muannathun. Tumefahamiana eh? Tulipokuwa tukisoma dhamiri za mukhatab, ilikuwa tunasema tu kwamba antuma taakulani, na ikifahamika nyinyi wawili mnakula, sawa wanaume sawa wanawake. Lakini kwenye dhamiri ya huma, tukiwa kwenye dhamairi lghaibi, kutakuwa kuna ufafanuzi zaidi. Kuna huma itakayotumika kwa mudhakari, watafahamika kwa hawa kwa kitendo kilichotajwa hawa ni wanaume, na itafahamika pia kwa kitendo kilichotajwa hawa ni wanawake. Kwa hiyo ndiyo ikawa tunaona hapa kwamba tuna dhamiri ya huwa, ye mwanamume mmoja, hiya, ye mwanamke mmoja, huma mudhakkar, hao wawili wanaume, huma muannathun, hao wawili wa kike, hum, hao wengi wanaume, hunna, hao wengi wanawake. Kulna awalan huwa ma tafsir huwa.
Huwa yeye mwanamume mmoja, hiya yeye mwanamke mmoja, huma mudhakkar, wao wawili wanaume, huma muannath, wao wawili wanawake, hum, wao wengi wanaume, hunna, wao wengi wanawake.
Haya, sasa unapounganisha dhamiri kwenye kitendo kilichopita kwa mwanamume mmoja, unasema tu ghasala, kulna
Ghasala,
amekosha,
amekosha,
Au wameosha. Ghasala
Ghasala, ameosha.
ameosha, ghasala
Ghasala,
amefua,
amefua.
ghasala
Ghasala,
ameosha yeye mwanamme mmoja,
ameosha yeye mwanamume mmoja.
ghasalat
Ghasalat,
ameosha yeye mwanamke mmoja,
ameosha yeye mwanamke mmoja.
ghasala wameosha wao wawili
Ghasala, wameosha wao wawili.
wanaume, ghasalata
Ghasalata,
wamekosha wao wawili wanawake.
wamekosha wao wawili wanawake.
Ndo tao hii kama inavyoonekana na huku imerudi eh? Ghasalu wamekosha wao wanaume wengi,
Ghasalu, wamekosha wao wanaume wengi.
ghasalna wameosha wao wanawake wengi.
Ghasalna, wameosha wao wanawake wengi.
Tabakha amepika yeye mwanamme mmoja,
Tabakha, amepika yeye mwanamume mmoja.
tabakhat
Tabakhat,
amepika yeye mwanamke mmoja,
amepika yeye mwanamke mmoja.
tabakha wamepika wao wawili wanaume,
Tabakha, wamepika wao wawili wanaume.
tabakhata wamepika wao wawili wa kike,
Tabakhata, wamepika wao wawili wa kike.
tabakhu wamepika wao wanaume wengi,
Tabakhu, wamepika wao wanaume wengi.
tabakhna wamepika wao wanawake wengi.
Tabakhna, wamepika wao wanawake wengi.
Haya, sasa hapa tu maana fiilani, tuna vitendo viwili hivi litamarini kwa ajili ya nini? Mazoezi. Ladaina fiilani, tunavyo sisi hapa vitendo viwili. Ladaina fiilani wa huma sakata wa dakhala, tunavyo vitendo viwili, sakata bimaana ameanguka bisawahilia, wa dakhala bimaana ameingia. Hadhani alfiilani litamarin, vitendo viwili hivi ni kwa ajili ya mazoezi. Manil ula tuhawilu, nani wa mwanzo atajaribu? Man hiya? Aha, hawili.
Sakata, ameanguka mwanamume mmoja.
Yeye mwanamume mmoja.
Mwanamume mmoja.
Aha.
Sakata, ameanguka yeye mwanamke mmoja.
Saka.
Sakata, ameanguka yeye mwanamke mmoja. Sakatana,
Sakata.
sakata, wameanguka wao wanaume wawili. Sakata, sakata, wameanguka wao wanawake wawili. Sakatu, wameanguka wanaume wengi.
Sakatna.
Sakatna, wameanguka wao wanawake wengi.
Falnaqulu ma'an. Aha. Sakata
Sakata,
ma'an, falnaqul ma'an. Aha, tuseme kwa pamoja. Sakata.
sakata, ameanguka yeye mwanamke mmoja. Sakata, ameanguka yeye mwanamke mmoja. Sakata, wameanguka wao wanaume wawili. Sakata, wameanguka wao wanawake wawili. Sakatu, wameanguka wao wanaume wengi. Sakatna, wameanguka wao wanawake wengi.
Dakhala.
Dakhala, ameingia yeye mwanamume mmoja. Dakhalat, ameingia yeye mwanamke mmoja. Dakhala, wameingia wao wanaume wawili. Dakhalata, wameingia wao wanawake
Sawa. Falnukarrir ma'an awwala ghasala.
Ghasala, ameosha yeye mwanamume mmoja. Ghasalat, ameosha yeye mwanamke mmoja. Ghasala, wameosha wao wanaume wawili. Ghasalata, wameosha wao wanawake wawili. Ghasalu, wameosha wao wanaume wengi. Ghasalna, wameosha wao wanawake wengi. Tabakha, amepika yeye mwanamume mmoja.
Bisautin alin tabakha.
Tabakha, amepika yeye mwanamume mmoja. Tabakhat, amepika yeye mwanamke mmoja. Tabakha, wamepika wao wanaume wawili. Tabakhata, wamepika wao wanawake wawili. Tabakhu, wamepika wao wanaume wengi. Tabakhna, wamepika wao wanawake wengi.
Bitamrin saqata.
Sakata, ameanguka yeye mwanamume mmoja. Sakatat, ameanguka yeye mwanamke mmoja. Sakata, wameanguka wao wanaume wawili. Sakatata, wameanguka wao wanawake wawili. Sakatu, wameanguka wao wanaume wengi. Sakatna, wameanguka wao wanawake wengi.
Akhiran dakhala
Dakhala, ameingia yeye mwanamume mmoja. Dakhalat, ameingia yeye mwanamke mmoja. Dakhala, wameingia wao wanaume wawili. Dakhalata, wameingia wao wanawake wawili.
maratan ukhra.
Dakhalata, wameingia wao wanawake wawili. Dakhalu, wameingia wao wanaume wengi. Dakhalna, wameingia wao wanawake wengi.
Sawa. Vitendo hivi na mfano wa hivi vitatusaidia kwenye tafsiri. Badala ya kusoma mstari mmoja au miwili unaukatosheleza, au mwanafunzi akasema basi kumwambia mwalimu, basi ifikie muda kwamba mwalimu asomeshe kwa wepesi ukurasa mmoja au kurasa mbili. Tumefahamiana eh? Na vitendo hivi leo tunatumia kitendo kilichopita, tunatumia dhamiri hizi hapa za ghaib kwa vitendo vilivyopita, lakini tujue kwamba dhamiri ni 12. Leo hapa ulitakikana useme huwa ghasala. Tumefahamiana ghasala kwa maana ya huwa, lakini ujaribu kama nafasi hii lau kana makana huwa ana, lau ingelikuwa nafasi hii ya huwa ipo ana, lau kana fi hadhihi alkhana ana, lau ingelikuwa kwenye nafasi hii chumba hiki pana ana badala ya huwa, badala an huwa, badala ya huwa, madha nakulu, tutasemaje? Lazima ujiulize, nafasi hii iliyopo huwa tungeliweka ana, ungelisemaje kwenye kitendo kilichopita? Bila shaka ungelisema ana ghasaltu, am kaif? Ungelisema ana ghasaltu. Na hapa ungeliweka nahnu, bila shaka ungelisema nahnu ghasalna. Lau qaddarna huna wada'na dhamaira almutakallim ana wa nahnu, lau tungelikadiria nafasi hii ya huwa tumeweka dhamiri ya ana au tumeweka dhamiri gani ya nahnu, la kulna ana ghasaltu, nahnu ghasalna. Amafuhum?
Kwa hiyo uwe unaijaribu nafsi yako, usibakie hapo hapo ulipo tu, ikawa hufikirii kule nyuma ulikotoka. Tumefahamiana eh? Lakini kwa dhamiri ya ghaibu unapounganisha na vitendo vilivyopita, hapana budi kuwepo migawiko miwili, ile huwa na hiya. Itakapokuja kwenye uwili, basi huma itabidi iwepo mudhakkar au wawili kwa upande wa kiume, na huma muannathu au wawili kwa upande wa kike. Tofauti, angalia vizuri: ghasala ghasalata, tabakha tabakhata, sakata sakatata, dakhala dakhalata. Tumefahamiana vizuri. Kadhalika kwa upande wa hum na hunna hakuna tatizo lolote. Hum ghasalu, hum tabakhu, hum sakatu, hum dakhalu. Naposema ghasalu, dhamiri muwafaka inaonyesha wao hii ndiyo dhamiri hii. Tabakhu, wao hii inaonyeshia ndiyo dhamiri hii. Ukisema sakatu, wao ile ya wengi ile inakwenda sambamba na dhamiri hii na kuelekeza. Na ukisema dakhalu, wakad dakhalu fil kufri, wameingia kwenye ukafiri, basi ile wau inaonyesha ni nani? Hum. Kadhalika ukisema ghasalna, tabakhna, na ukisema sakatna, dakhalna au rajana, mashaina, sallaina, basi itakuwa inaonesha dhamiri ni hii. Tumefahamiana eh? Hii dhamiri niswa, hizi nuni za mwisho ndio inaonesha dhamiri hiyo hunna. Kwa hiyo ndugu wanafunzi na wale watazamaji wetu, kwa leo hii tutaweka hapa kwenye darasa letu la lugha ya Kiarabu, na ikumbukwe kwamba bado tuko kwenye kuzitumia ima kuziunganisha dhamiri kwenye vitendo, na tunakwenda madhi mudhari, fi'lu amri. Insha Allah yote utakuja kuchukua kwa utaratibu mmoja utakaokuwa ni mwepesi zaidi. Na ikumbukwe kwamba dhamairul ghaibi ndizo hizi tulizonazo hapa, huwa, hiya na huma, ambayo imejigawa kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake. Kadhalika tunao dhamiri hum na mwisho tunao dhamiri hunna. Tunataraji kwamba ikiwa utasikiliza vizuri ima kufuatilia vizuri, basi utazidisha mafuhumu yako kutokana na hatua hiyo ulionayo na kwenda hatua nyingine. Almuhimu, tunapokuwa tunasoma kwenye hadithi, kwenye Qur'ani au maandishi ya Kiarabu, tunatakikana tuwe tunatumia akili yetu kwa kuvichunguza vitendo namna vinavyotumika. Ikiwa utakuwa ni mgeni mamgumu kwenye tafsiri ya vitendo hivi kupitia unganishaji na dhamiri, basi ugumu huo utakufuata vile vile katika tafsiri. Na hili ndilo tatizo la wanawake wengi, siku zote wanakuwa wamedumaa tu, mstari mmoja mwalimu hapo basi, hadithi moja mwalimu hapo basi, kwa sababu hajui kitendo chochote kitakachounganishwa na dhamiri tafsiri yake. Amedumaa pale pale alipo tu, yeye na kitabu chake cha babu, tokea hajaolewa, ataolewa, awe mama awe bibi, ana kitabu chake hicho hicho, na ukimwambia soma mstari mmoja hauwezi, kwa sababu hakusoma msingi wa lugha ya Kiarabu, angalau kumsaidia yeye mwenyewe zile tafsiri za maneno, akasubiri yale maneno magumu mageni kwake, na akasubiri mafuhumu. Inachotakikana ili ufahamu kusoma, Usisubirishe kwa mwalimu. Mwalimu huyo huyo ndo akuwekee sawa matini, mwalimu huyo huyo ndo akutafsirie neno, mwalimu huyo huyo kwa wakati huo huo unasubiri mafuhumu, utachelewa, utafika kuitwa bibi, mstari mmoja huu hujauweza. Lakini soma lugha ya Kiarabu ili ifikie wakati mwalimu anasomesha, kuna baadhi ya maneno unayajua jua, hata kama ataliruka hakulitafsiri unalijua jua. Lakini ukisomeshwa kila neno mwalimu atafsiri ndo ulijue pale, hiyo itakuwa ni kucheza, na mchezo huo ndio unaofanywa na wanawake wengi. Wamedumaa madarasani, wamekuwa ni wazito wa kufahamu pamoja na juhudi zao. Kwa hiyo kwa leo hii tunaweka hapa, na tunawashukuru wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, na tunaombea dua kwa Mungu awajaze kila la kheri. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.